Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. So leo bwana, kuna issue ambayo imechukua nafasi kubwa na imeweza kuwashangaza idadi kubwa watu kwa sababu inaihusu familia ya masuperstar hawa wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiangaliwa katika namna kitofauti kutokana na aina ya ubora ambao wako nao katika career ya music, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakiongeza ubunifu mkubwa sana katika muziki wao, na hii inaleta impact ambayo ni ya hali ya juu sana na kufanya game bwana inazidi kukua kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. So hawa sio wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa ni maartist wenye impact kubwa sana katika game, lakini pia na mafanikio makubwa sana ya kimuziki mpaka hivi sasa. Lakini nje hapo pia wako na mahusiano ya kimapenzi ambao of course wamekuwa wakionekana kwamba ni role model kwa watu wengi sana, kutokana kwamba kapo yao bwana imekuwa ikifuatiliwa na idadi kubwa watu na wengi wamekuwa wakipenda namna ambavyo imekuwa ikienda kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kimekuwa kikiongeza utofauti mkubwa sana na kapo zingine ambazo zipo in town au zipo mjini ambazo of course zimekuwa zikionekana kwamba hazikai kwa muda mrefu sana. Lakini pia ukiachana kwamba hawakai kwa muda mrefu, lakini pia quarrels zimekuwa zikitokea ni nyingi sana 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 sana. Tukiangalia kapo kama ya Harmonize ambayo of course imetokea takriban mara mbili mara tatu, while Diamond Platnumz bado yuko na Zuchu. Ameanza na Kajala, lakini katoka kwa Kajala, ameenda kwa Posh, ametoka kwa Posh na sasa hivi yuko kwa alikuwa mpenzi wa Ricardo Momo ambaye of course ni anakwenda kwa jina la Malaika. So hiyo inamaanisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo couple ya Diamond Platnumz bwana imezidi kusimama kwa kiasi kikubwa sana na kuwa na tija kwa upande wao, kutokana na kwamba amekuwa akipitia phases mbalimbali, lakini still wako pamoja na wanaendelea kuishi katika level ambayo ni ya hali ya juu sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana limeweza kuleta utata fulani katikati yao na kuwa ni gumzo kweli kweli na kuwa kama ni sintofahamu hivi ya namna moja ama nyingine, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kutokea kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu. Na jambo ambalo limeweza kuhappen ni kwamba Zuchu bwana ni kama vile ameweza kuamua kumchana live mamake na Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na ukiachana kuwa ni nguzo kubwa ni kipenzi chake kikubwa sana. That's why hata kwenye mkono wa Diamond Platnumz basi tattoo ambayo ameweza kuichora mkononi mwake basi ni ya jina la mamake ambayo anaitwa Sandra, akimaanisha kwamba ni mtu ambaye anamkubali sana, ni mtu ambaye anampenda sana, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yake ya kimuziki, lakini pia na kimaisha kiujumla, kutokana na namna ambavyo ameweza kumpigania na namna ambavyo ametengeneza ukaribu wake mkubwa sana na yeye, ambao huu bwana umeweza kuchagiza namna nzuri zaidi kabisa yeye kwenda kuishi katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo mambo yanakuwa yanakaa katika namna ambayo imekuwa imenyooka sana, lakini pia namna ambavyo hawa watu bwana wanakuwa wanaishi katika namna fulani ambayo inazidi kuwa bora zaidi. Lakini kuna jambo ambalo limekuja kutokea ambalo hili limekuwa ni gumzo na kuweza kuzua mjadala kweli kweli kutokana na hichi ambacho ameweza kukiandika Zuchu katika upande wake wa Snapchat, lakini pia namna ambavyo kimekuja kupokelewa kwa mamake na Diamond Platnumz na mamake Diamond Platnumz, namna ambavyo ameweza kureact na kufunguka vitu vingi sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusababisha jambo hili bwana kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi kuanza kuliangalia katika namna ya kiutofauti kwa kuweza kutafsiri kwenye namna ambazo wao bwana wanahisi ni sahihi, kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa. So of course chochote ambacho kinakuwa kina happen kwa uhusu wao basi kinakuwa kinapata ufumbuzi wa namna tofauti tofauti kwa kila mmoja ambavyo anakuwa ameliona tatizo lilivyotokea au alivyoiona scenario ilivyotokea au incident ile ambavyo imeweza kutokea kwa namna moja nyingine. So namna ambavyo Zuchu ameweza kufunguka haya mazito ndio ambayo yanaonekana kwamba amekuwa ni chachu nzito sana haswa kwa upande huu wa mamake na Diamond Platnumz kuweza kufunguka mazito zaidi ya kuweza kureact against Zuchu ambacho ameweza kukizungumza, kuweza kuhisi kwamba huenda labda ni kama vile ameamua kuweza kumtumia kama fimbo hivi ya kuweza kumchapia na vitu kama hivyo. So maneno yameweza kuwa ni mengi sana ambayo yapo hapa katikati na ndio ambayo ameweza ku rise up jambo hili kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So in case kama bado hujafanikiwa Subscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So jambo ambalo limeweza kuhappen bwana hapa katikati ni kwamba mamake na Diamond Platnumz ameweza kusoma ujumbe wa Zuchu ambao ameweza kushare katika mtandao wake wa Snapchat akidai kwamba bwana kuna watu ambao wamekuwa wakizuia sana yeye kuweza kutimiza ndoto zake, na hawa watu ni wa karibu sana ambao of course wamekuwa wakisababisha yeye bwana asiweze kupata mtoto na Diamond Platnumz, na nje ya kupata mtoto na Diamond Platnumz kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ambao of course imekuwa ni ndoto yake kipindi cha muda mrefu since ameweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So ma hashtag kubwa ikawa ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. So kwa namna ambavyo alikuwa anazidi kuendelea kuelezea bwana, ikaonekana dhahiri shahiri mamake Diamond Platnumz amekuwa akionekana kwamba yupo kwenye hii issue ya kuweza kuhakikisha kwamba anazuia hili swala lake Zuchu lisiweze kutimia, na hapa ndipo ambapo imeonekana kama vile mamake Diamond Platnumz ameshachoshwa na maneno ambayo Zuchu anakuwa anazungumza kila siku, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kuzungumza kitu kama hichi, na aliweza kuzungumza mara ya kwanza na akimdedicate pia mamake Diamond Platnumz kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa reason yeye kutokutimiziwa hii ndoto, lakini at the end of the day ni kama mama Diamond aliweza kuipuuzia hivi, lakini hivi sasa ameamua kuweza kuivalia njuga, kuweza kwenda nayo sambamba kwamba hii bwana ni issue ambayo inabidi aichukulie uzito, na uzito huo ndio ambao umeweza kuleta mtafaruku kwelikweli na kufanya sintofahamu kubwa zidi kuendelea. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.